Hawa Wakale wenye anapenda kunitusi kila mara, anasema wewe ni mjinga sijui nini, wengine anasema mi ni Mkisii. Ukiniita Mkisii mi nafurahia, kwa sababu mi naamini yule Mungu mwenye aliumba Mkisii ni yule yule aliumba Mkalenjin. Ukiona uniite Kikuyu, unaweza kuniita Njoroge. Sisi wote tunashare Mungu moja. Wakati ingine nilienda kusalamia Raila, mkanitusi, mkasema wewe unasalamia mwenye hajatahiri. Juzi juzi nikaona amesalamiana na Ruto, sikuona mwenye anatusi Ruto kuambia mbona unasalamia mwenye hajatahiri. Na ile ujinga ya zamani ya kusema ati ukiua mtu ambaye si Mkalenjin ati sio, hiyo sio dhambi. Hiyo ni ujinga ambaye angestahili Christianity amalize. Lakini kama Christianity ameshindwa kumaliza, hata sisi tunasimama. Mungu anaweza tumia hata walevi kuhubiri neno ya kusema Mungu aliumba kila mtu. Kama kuna Mkristo mwenye anaenda kila kanisa Jumapili, alafu unakuja kusema ati Mkisii adui, Mluhya adui, sijui Kikuyu adui, Maasai adui, heri wachane na kanisa. Na kama wewe ni Mkalenjin mwenye umeambiwa ati Kericho ni kwenu, umetanganywa. Ama Bomet ni kwenu, ama Rift Valley ni kwenu, umetanganywa. Kwenu ni mahali title deed ya baba yako iko. Hapo mahali title deed ya baba yako iko, hapo ndio kwenu. Unatumiwa, unatisha watu wengine. Lakini hao watu akiogopa, akuja aseme mimi nataka niuze shamba. Mwenye ananunua ni ule alikuwa anakutanganya, sio wewe. Wewe umechoma nyumba, unabaki na malaana zako. Yule akisema acha nitoroka hapa sasa, wewe huna pesa ya kununua hata hiyo shamba.